Sawa. Naam. Inshallah wapenzi na wanachama wa RASHAAD Islamic Group, mambo yanazidi kuendelea kwa ufanisi zaidi katika taasisi yetu.
Kidogo kidogo safi, bado hapajakauka.
Hapa hivi sasa mnapoona, huyu ni katibu mkuu anaanza kuzindua rasmi mabomba koki ambazo zimejengwa leo katika kisima chetu ambazo ni za nje kwa ajili ya jamii, kwani misikiti, nyumba za ibada kama hizi, jamii zinatakiwa zinufaike kwa nyumba za ibada. Uongozi wa Rashaad umeliona hilo, mbali ya kushukuru na kuondoa tatizo na kero ya maji katika msikiti wetu, vile vile wameona wasibakie hivi hivi, waweze kutoa sadaka kwa watu ambao wamezunguka eneo hili na msikiti wetu huu, kwa waumini hapa, kwa kuweza kutumia maji haya. Hizo mnazoziona hapo ni koki tatu ambazo zimetolewa za nje, tofauti na koki ama matumizi ya ndani kwa ajili ya udhu na kujiandaa kwa ajili ya tohara. Kwa hiyo jamii na waumini wote watanufaika na koki hizo na maji hayo inshallah. Huyo ni katibu mkuu anazindua rasmi. Hayo ndiyo mafanikio yanayoendelea inshallah. Salamu alaikum.
Naam, hapo ni katibu mwenezi wetu naye akichukua udhu katika eneo letu hili la hapa msikitini kwetu Rashaad, sehemu ya nje ya msikiti ambayo maji haya rasmi hasa yamelengwa kuweza kuwasaidia waumini na wananchi wa mtaa huu wa 17 hapa makao makuu. Kwa hiyo hapo naye huyo namuona ni katibu mwenezi wetu naye akichukua udhu kwa mara ya kwanza kabisa. Matumizi haya ndiyo yanafanyika katika eneo letu hili la hapa 17, kwani mwanzo tulikuwa tumemaliza ndani na kwa sasa hivi ni nje ya msikiti, nje ya madrasa yetu. Kwa hiyo kwa sasa waumini wetu, washirika wetu na wananchi kwa jumla au wakazi wa mtaa huu wa 17 watakuwa wakifaidika na maji haya yetu hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki sote na atufungulie mambo yetu kwa baraka za maji haya na zile yale manufaa atakayokuwa yanapatikana kwa maji haya. Inshallah na sisi Mungu atazidi kutufungulia mambo yetu na Rashaad izidi kwenda mbele. Alhamdulillah rabbil alamin. Dua zenu wana Rashaad wote.